Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Tunayo siku njema tena na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kurudi hewani. Nami nalibariki jina la Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Na leo Bwana ameweza kutupa tafakari ambayo iko katika kitabu cha Hosea sura ile ya 9 mstari ni ule wa kwanza. Tutaanza na mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, usifurahi Israel, usifurahi Israel kwa sababu ya furaha kama hao mataifa, kwa kuwa umezini juu ya Mungu wako, umependa ujira katika kila sakafu ya nafaka, sakafu na shinikizo havitawalisha, na divai mpya itampungukia. Tunaona maneno haya ambayo mimi nayachukua kwa ajili yetu sisi ambao ni kanisa, sisi ambao ni wana wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kuweza kumjua, na hata wale ambao hawajamjua bado neema ingaliko, ili mradi bado wanaishi. Maisha ya mwanadamu si kitu. Anasema usifurahi Israeli. Israeli ni taifa la Mungu, taifa takatifu ambalo Mungu alilichagua kwa ajili ya kulibeba jina lake na ili Mungu aweze kujithibitisha katika wanadamu kupitia taifa hilo. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi kanisa. Kanisa ni kwamba Bwana ametuchagua. Yeyote anayempokea Kristo na kukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anafanyika kuwa mzao mteule, anaingizwa katika familia ya Mungu kama inavyosema katika Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake Mungu. Na hao ni wakina nani basi? Ni hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo mtu anayeliamini jina la Kristo kwamba lina uweza, sio kuamini kwamba Yesu anaitwa Kristo ama Yesu ndio Kristo ama Yesu ndio mkombozi. Unaweza ukaamini hivyo lakini asiwe mwokozi kwako. Unaweza ukaamini hivyo na asiwe mkombozi kwako. Lakini ni kwa yule atakayemwamini yeye Kristo Yesu na Kristo akawa mwokozi na mkombozi katika maisha yake, ili basi maisha yake aweze kugeuka na aweze kuishi katika furaha yake Kristo Yesu. Ndiposa basi mtu huyu anakuwa mzao mteule, anakuwa taifa takatifu, anakuwa ni kuhani wa kifalme, anawekwa katika nafasi ile ya ukuhani wa kifalme, kwamba sisi ni raia na ni warithi pamoja na Kristo. Kristo ni kuhani mkuu na sisi tunakuwa ni wa ukuhani huo. Sisi kwa hiyo na sisi ni makuhani, tunarithi kutoka kwake Kristo, maana sisi ni warithi pamoja naye. Sasa Mungu anaposema kuhusu Israel ni kwamba anazungumza na kanisa, kwa sababu taifa la Israeli limekuwepo, limechaguliwa, liliandaliwa kwa ajili ya kuwa kielelezo kwa ajili ya kanisa ambayo ndio sisi leo hii. Kwa anaposema usifurahi Israel kwa sababu ya furaha kama hao mataifa, anasema na kanisa, kanisa usifurahi, usije ukafurahi kwa sababu ya furaha kama hao mataifa, kwamba unapoona mataifa wanafurahi kwa sababu ya vitu vionekanavyo na wewe ukafurahi pamoja nao. Ni kweli furaha, unaweza ukafurahi katika baraka alizokubariki Mungu, lakini ikifika wakati ukageuza furaha yako ikatoka kwa Mungu ikaanza kuwa ikageuka kwenye vitu, na vitu hivyo ama baraka hivyo vikageuka kuwa miungu kwako, basi anasema usifurahi kwa sababu ya furaha kama hao mataifa, kwa sababu ukaweka tumaini lako katika hivyo, ukaweka hivyo ndio vikawa kipaumbele na hata ukamsahau Mungu. Anasema kwa kuwa umezini juu ya Mungu wako. Kwa nini anasema umezini juu ya Mungu wako? Umezini kwa juu ya Mungu wako why? Kwa sababu umegeuza vile vitu ambavyo Bwana ameviweka mbele yako ili viwe furaha yako, wewe ukavigeuza vikawa ni miungu. Kwa hiyo ukafanya zinaa nao. Sikiliza nikueleze, kuna zinaa ya mwili na zinaa ya roho. Sasa sisi kanisa, kila mmoja anajitahidi, everyone is struggling kuhakikisha kwamba anaacha zinaa ya mwili, lakini sikiliza, tunakamatwa kwenye zinaa ya rohoni. Zinaa ya rohoni.
Ni katika vile vitu ambavyo vimefanyika kuwa baraka kwetu, Bwana ametubariki navyo, sisi tukavigeuza kuwa miungu kwetu, tukaanza kuviabudu, tukaona bila hivyo hatuwezi kuishi, tukamsahau Mungu kwa ajili ya vitu hivyo. Basi vitu hivyo vimegeuka kuwa miungu kwetu, na ndiyo maana anasema tumezini juu ya Mungu. Tumezini kwa maana tumechukua hivyo vitu tukaviweka kwenye nafasi yake, kwamba Mungu nafasi yake na sisi ni ukaribu, ushirika na ibada. Sasa tunakosa vitu hivi ambavyo ndio vimefanyika kuwa baraka kwetu, ambavyo Bwana amefanya viwe furaha kwetu, sisi tumevigeuza, sisi tunafanya ibada kwavyo. Tunavifanya bila hivyo hatuwezi, tunajisifia vitu hivyo. Kwa hiyo tunakuwa wazinifu. Anasema umependa ujira katika kila sakafu ya nafaka. Kila sakafu ya nafaka, kila kitu kilichoko kwenye ardhi, kila kitu ambacho Bwana amekiweka kwa ajili yako. Kama amekupa magari, amekupa nyumba, amekupa gari nzuri, amekupa kazi nzuri, amekupa mke mzuri, amekupa mume mzuri, amekupa utajiri, amekupa watoto wazuri. Angalia furaha yako isigeukie kwao, alafu kisha ukaona huo ndio ujira wako. Huo ni ujira wa sakafuni, sakafu ya nafaka, mahali ambapo Mungu ameweka vitu hivyo kama nafaka kwa ajili ya kukulisha wewe, kwa ajili ya kukufanya wewe uweze kuishi na kunawiri hapa duniani. Wewe ukavigeuza ukavipatia nafasi ya Mungu. Kwa hiyo umekuwa mzinifu juu ya Mungu, alafu tena umependa ujira katika kila sakafu ya nafaka. Haya ni maneno ambayo Bwana ametuletea katika tafakari ya leo, na yatupasa tuvizingatie, kwa sababu mara nyingi shetani hutumia vitu hivyo, hutumia njia hizo kutuondoa kwenye mikono ya Mungu, kutuondoa kwenye ibada na Mungu, kutuondoa kwenye ushirika kati yetu sisi na Mungu, na kutuondoa kwenye ukaribu. Alafu tukajikuta tumeenda mbali. Mara nyingi watu wengi siku wakati maisha yao yameanza kuwa mazuri, ndivyo ambavyo wanavyoanza kumuondoa Mungu ndani yao polepole. Lakini wakati maisha ni magumu, wakati mambo hayaendi, wakati umefukuzwa kazi, wakati kila kitu kimesimama, hizo ndio siku zako unazoona kwamba unamhitaji Mungu na unamvuta Mungu anakuwa karibu yako. Lakini Mungu anatakiwa awe karibu yetu, Mungu anatakiwa awe pamoja nasi, na tunatakiwa tuwe na ushirika naye kila iitwapo leo kwa ajili hiyo ndiyo sehemu ya maisha yetu na ndiyo kwa nini tuliumbwa. Kwa hiyo wacha neno hili likawe tafakari yetu ya siku. Kama kuna kitu Mungu alifanya kwako, yamkini ulikuwa unalia kwa ajili ya kazi na ukaomba, ama mtumishi wa Mungu akakuomba kwa ajili yako, ukawashirikisha wengine, ukashirikisha kanisa, niombeeni, talipa kodi na nini, nitalisha watoto na nini, watoto watasoma na nini, naomba mniombee, ombeni pamoja nami. Ukawatwika wenzako mzigo huo waombe pamoja nawe, nao wakamtwika Yesu fadhaa zako, na Yesu Kristo akasimama akafanya. Lakini punde tu ulipofanikiwa ukaanza kukaa mbali, ukianza kuulizwa, jamani, mbona siku hizi huonekani kwenye ibada za katikati ya wiki? Unajua tena mambo ya kazi, niko busy. Sawa, hilo linakubalika kwa sababu kwa amri ya bosi wako yamkini kazi amekupa mpaka saa 12 jioni. Una haki ya kuwa mwaminifu huko na kuitenda hiyo kazi kwa uaminifu, maana nako pia unahesabiwa haki katika hilo. Je, Jumapili? Je, Jumapili? Oh, Jumapili ndio siku yangu ya kufua, ndio siku yangu ya kuangalia hiki na kile, kwa sababu wiki nzima nashinda nje. Je, Mungu akuondoe kazini basi ili uwe na muda basi wa kushinda nyumbani alafu upate muda wa kuwa na yeye? Jibu ni hapana. Ila nini kinatakiwa kifanyike? Na tugeuke. Tubadilishe mtazamo wetu, tugeuze nia za mioyo yetu, na nia za mioyo yetu zikamtii Kristo na zikafanane na Kristo. Ili basi Kristo alipoacha enzi na mamlaka, hata alipokuja hapa duniani, je, tulisikia kwamba wala hatujaona kwenye andiko hata moja kwamba alichotwa na dunia? Kwa nini sisi tunachotwa na dunia? Tusichotwe na kazi, tusichotwe na biashara, tusichotwe na dunia, bali tukae tukambariki Mungu wetu katika yale ambayo anatubariki naye, ili jina lake likatukuzwe kila itwapo leo katika maisha yetu. Hii ndio tafakari yetu ya siku, na ukaitendee kazi, tukaitendee kazi sote, ili maisha yetu yakaendelee kustawi katika mwili na katika roho. Mungu akubariki. Wacha tuombe, ili kama ulisharudi nyuma basi ulishakamatwa katika eneo hili, rehema zake Mungu bado zinaishi.
Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi na kudumu milele yote. Tumekuja mbele zako tena, tazama ni tafakari nyingine mpya tena umetupa siku ya leo katika Mithali sura Hosea sura ile ya 9 mstari wa kwanza. Tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na neema yako Baba iwe pamoja nasi, tukiomba rehema, tukiomba msamaha, tukiomba ukatusamehe katika kila uharibifu ambayo Baba tumeufanya tukaenda kinyume nawe. Tunaomba neema yako Baba iwe pamoja nasi na ukatujalie neema ya kusimama kwa ajili yako, tukawe na ukaribu chochote katika dunia hii, kama Paulo alivyosema, si dhiki, si adha, si taabu, si nini, si chochote kitakachoweza kumtenga na upendo wako Kristo, wala njaa wala kupungukiwa hakiwezi kututenga nawe Kristo. Wacha siku ya leo tukaweke agano hili na wewe kwamba Bwana wangu Kristo Yesu ukabakie kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ukakae ndani yangu nami ndani yako, na kwa utukufu wako Baba ukanipe kuishi na kuziona siku njema zilizoko mbele yangu, na hatimaye nikauona ufalme wako Bwana. Kinaniuma moyo ninapoona watu wanadondoka kila siku, lakini wanaenda wapi? Inaniumiza. Neema yako Mungu ikawe pamoja nasi, na neno lako hili likaseme na kila mwenye pumzi yako, kila nafsi iliyo hai leo, neno hili likaseme naye, ili basi katika ukengeufu wetu wa mioyo yetu tukakugeukie wewe na tukaishi kwa ajili yako. Regardless umetubariki kwa kiwango gani, bado tukaendelee kushuka na kupondeka mbele zako. Kama ulivyosema, mtu utakayemtazama ni yule anayeshuka na kunyenyekea na kupondeka, alisikia neno lako. Kila anayelisikia neno hili Baba, kwa uvuvio wako Roho Mtakatifu, likaumbe kitu kipya ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, na likafanya mageuzi katika maisha yake, na Bwana ukajitukuze na ukajitwalie utukufu katika maisha ya kila mmoja. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.